SHETTA, SHETTA, SHETTA. Baba Kaira.
What's up, bro?
Mambo vipi brother?
Kama kawa, lete habari.
Unyama?
Ah, so mbaya tuko. God is good, eh?
Yeah, all the time brother, all the time bro.
All the time, brother. What's good, man? What's popping over there?
All Gucci brother, all Gucci, long time my brother, long time yo.
Bwana noma sana, brother. Tunamshukuru Mungu.
Yeah.
Njia ya kwenda chooni iko vizuri.
Majani hayoti.
Watu wanapishana. Eh, bwana, lete habari.
Fresh sana bro. Kati ya wapambanaji ninawajua Tanzania, kwenye game ya Tanzania, wapambanaji ambao ni mahasla hata nje ya mziki, SHETTA upo kwenye top 3 yangu kaka. Unajua hilo?
Oh yeah, that's good news, brother.
Yeah.
Good news, good news.
Upo kwenye top 3 yangu.
Thank you, my brother.
Jamani.
Thank you, my brother. I really appreciate that.
Jamaa, unapambana, harakati zinaonekana. Kwani ndoto yako wewe ni ipi? Davido ni kufikisha bilioni 30 kwenye akaunti yake, 30BG, ndio maana anajiita 30BG gang. SHETTA, ndoto yako wewe ni kufikisha kiasi gani kwenye akaunti yako, then you can say now I'm chilling. Now I'm chilling.
Ah, muhimu kwanza ni kuwa comfortable na maisha. Hakuna kitu kizuri sana kama kuwa comfortable na maisha, yaani kama usumbui watu, you understand? Yaani wewe maisha yako yanaenda, vitu vyako vinaenda, familia na vitu kama hivyo. Mambo hayo ndo mambo ya muhimu. Muhimu ni afya, na kuhakikisha kwamba wewe unapofanikiwa basi wamefanikiwa watu wengine, na ndio maana tuna Sawa Initiative hapo kati na maproject mengine ambayo sio mbaya, watu wawili watatu wanaweza kupata kukushukuru kwa wewe kuwashika mkono. Hayo ndo mambo ya msingi, umeelewa bwana?
Yeah. Yeah.
Mengine makubwa kama billions of billions ni mambo ya Mungu na ni ya kuombea zaidi kwa sababu maisha bado tunaishi na sisi bado ni vijana tunatafuta, lakini so far so good. Mimi ninapoishi alhamdulillah. Yani ndoto ni kuhakikisha kwamba ninapofanikiwa mimi wamefanikiwa watu wengine.
Yeah.
Yeah, man.
Noma sana. Kaka, nakuita wewe ni officer unayesimamia operation kata au poteza piano Tanzania. Hongera kwa hilo.
Shukrani sana kaka. Bwana, nimekuwa na cheo cha officer. Oh yeah?
Yeah, umekuwa ni officer mpambanaji operation poteza piano Tanzania.
Yeah man, ifike your time kwamba agenda hiyo iko very serious kwa sababu nimekuwa out of music ni kiukweli, kila mtu anajua, kwa sababu wimbo wangu ambao umefanya vizuri sana ni Hatufanani na Mr Blue na Jux.
Yeah.
Nikaendelea na mambo yangu mengine ambayo pia ni kimsingi ni mambo very important especially kwenye jamii. We do give back to community kwa sababu wao ndo wametusababisha leo mpaka sisi tumekuwa hapa kupitia mziki wetu wa Bongo Flava.
Yeah.
You understand what I'm talking about, my brother.
Yeah.
So Bongo Flava is very important key ya sisi kufika hapa tulipofika leo. Kuona Bongo Flava inapotea, jambo ambalo mimi sipendezewi nalo binafsi, lakini naamini watu wengi pia hawapendezewi nalo. That's why mimi nimeamua kuvaa kilemba cha kusema kwamba acha mimi nilete hii agenda kwamba siuchukii mziki wa amapiano, mimi mziki mzuri naupenda, lakini it's not our culture. Hilo la kwanza, umenielewa? Ni watu wengine wanakuja na hoja zingine za kwa nini miziki mingine ilishapita hapa na nini, lakini amapiano tumeifanya kama ndo mziki wetu. Nafikiri hata wa South Africa wenyewe hawaufanyi kama sisi tunaweza tunavyoufanya, yani umeelewa?
Tuna overdo.
Wakati you understand, ni kitu ambacho it's a good music, watu wengine wanapata riski. Me, I really appreciate kwamba watu wanapata riski na vitu kama hivyo. Basi kama wasanii tuwe na creative way nyingine ambayo tusipoteze ile identity ya mziki wetu ambao at least kuna the element vya Utanzania ndani yake, midundo na vitu kama hivyo, the way tunavyoimba. Mtu atakuja anasema rap sijui sio mziki wetu, si pop sio mziki wetu, lakini at least zamani tulikuwa na yale midanganye danganye manini, yani zilikuwa kuna ladha fulani unaisikiliza unaona kabisa mziki umetokea Tanzania ambao ulikuwa unafanya vizuri katika nchi za karibu na hata nje.
Yeah.
Mimi nimetolea juzi, nimeandika Kelewa Kelewa ilishafika namba 1 official African chart.
Ndio hiyo nikataka nirudi hapo kwa sababu kwenye ile statement yako au sio, waraka wako ule, kuna sehemu unasema miaka kadhaa nyuma tulikuwa tunaingia kwenye charts kubwa za muziki Afrika na duniani, umenielewa? Nikataka uniambie kwanza, SHETTA, ulikuwa unamaanisha Ilikuwa ni Bongo Flava hii ambayo ilikuwa inaingia charts kubwa Afrika na duniani, na ni charts gani kubwa ambazo zinaweza kukumbusha Watanzania ili wapate uchungu wa hicho ambacho wamekipoteza?
Actually, ni hii mimi nimetolea mfano wangu kwa sababu mimi nishawahi kuingia kwenye chart hiyo. Yaani mimi nimefika official African chart ya MTV, nimefika namba 1, Trace nimeingia kwenye chart, Channel O niliingia kwenye chart na vitu kama hivyo. Na muziki huu wa Bongo Flava ambao leo hii watu wengi hawafanyi. Lakini wengi wanafahamu piano. Nikikwambia niletee mwanamuziki mmoja ambaye amefika kwenye level ya hata namba 10, namba 9, namba 8. Ukileta mimi hapa kwa sababu nimepata kidogo, simu yako itacheza vizuri tu siku huu, yani ukiniambia SHETTA hii hapa hii, umeelewa? Hizi laki, 200,000, 300,000 utaokota, ni maokoto fulani ambayo yapo wazi na uhakika wa kitu ambacho nakizungumza. Kwa hiyo to be honest ni kitu ambacho si uchuki, watu wasiingize chuki au wasiingize sijui kitu gani, no. Na mtu unapozungumza kwamba labda bwana brother kama amekuja na chuki au na nini,
Kwa sababu kuna baadhi ya watu mimi naamini iko hivyo, kuna makundi mawili pale katikati. Kuna watu wataona SHETTA kwa sababu yeye hajafanya mapiano, hajawa na upepo mzuri kwenye hiyo genre ya mziki, labda anakuwa kama anaona wivu kwa wanaofanikiwa kwenye hiyo genre. Kuna watu naamini pia
brother, labda mi sio mtu wa kubrag sana, you know me, you are my brother long time.
Yeah, yeah man. Yeah.
Mi sio mtu wa kubrag sana, mi nimejipata brother, yani haina sababu ya mimi nimejipata sana.
Umejipata?
Hakuna sababu ya mimi kumuonea mtu wivu, kwa sababu watu wengi tunaamini chuki ni mtu ambaye kwanza anajitafuta, umeelewa? Au labda roho mbaya. Mimi sina roho mbaya, mimi nimewasaidia watu wengi katika nafasi yangu kama mimi nilivyosaidiwa kufika hapa, na naendelea kusaidia watu wengi kwenye mambo mengine, ukiacha haya mambo ya kijamii ambayo naweza kumsaidia mtu ambaye hata simjui. It's just love, umeelewa? Kwa hiyo mi speaking of wivu, sijui nini, mimi sinaga hayo mambo. Yaani mimi kwanza watu wakipata ndo naamini tukiwa wengi tukiwa tumejipata, kuna vitu vingine vitakuwa vinaenda vizuri zaidi kuliko wewe watu wakiwa wanakutegemea, umeelewa bwana?
Yeah, yeah.
Kwa hiyo it's just love ya muziki na Bongo Flava yetu ambao of course I've been in the music industry like miaka 12, 13 sasa hivi.
That's a long time, man.
Yeah man. Kwa hiyo na nimeweza kutoa hit back to back, yani tangia nimeanza mimi kweli leo sio jana, Dananda, Nidanganye Danganye nani mpaka hapo tunafikia kwenye matufanani, yani how can I be like jealous with someone else?
Nyingi.
Unajua
Weka hii clear SHETTA. Ukisema kwamba Kerewa ilikuwa ni Bongo Flava, ulifanya na Diamond na ikashika namba 1 kwenye chart kubwa Afrika, ikawa ndo wimbo namba 1. Ukiwa una maana ni kwamba Bongo Flava ina uwezo wa kutupa hizo tuzo ambazo unasema tuwezi kuzipata kwa mapiano.
noma sana. Noma sana, noma sana. Hivi wewe jiulize, umeingia kwenye category na vocalist wote mmepiga mapiano, nani anapewa hiyo tuzo? Umeelewa? Kuna watu wamepiga mapiano yao huko nani. Alafu nimeongea juzi, mimi nimetoka juzi South Africa.
Ulisema umeenda South Africa hujasikia mapiano ya Mtanzania hata moja, club zote ulizoingia.
Yani brother, mimi nimeenda. Alafu nilivyomaliza kazi zangu nilikuwa na kongamano kuhusiana na Sawa Initiative kule. Mambo ya mambo ya kutetea wanawake, especially mambo ya GBV. Nimemaliza, nimekaa siku 3, nikaamua nikae kidogo ni relax. Kwa hiyo nimetembelea clubs, nimesikiza radio za pale okay, bro. Wale watu unaweza usiwaite maselfish au nini, lakini ndo wanasupport tu muziki wao, yani wanasikia wao na vitu vyao.
Vitu vyao.
Hata idea inasema why not us, yani kwa nini sasa sisi tunachukua kitu ambacho tunakipeleka kwenye nchi yetu ambayo tunasupport utamaduni wa mtu wa watu wengine, umeelewa?
Ulifanikiwa SHETTA kutembelea clubs ngapi at least South Africa pale afu ukasikia?
Mimi nimetembea club almost zote zinazo bang pale.
Karibia club zote, yeah.
Yeah, na unaingia, una chill, unasikiliza. And at least ingekuwa surprise ya kusikia ngoma yote ambayo imefanya au inafanya poa. Unajua ngoma ikifanya poa lazima huwezi kuwa umeenda club wiki moja na kitu usikii sehemu yoyote na vitu kama hivyo. So nafikiria ni jambo ambalo nimelizungumza positive na sijamlenga mtu yoyote.
Na utengenezi mazingira labda ya kuja na ngoma yako mpya, labda unatengeneza upepo.
Sasa mwisho wa siku ajenda imebadilika. Ajenda kwamba bwana wewe usiongee hivi, wewe unaosema hivyo tuletee ngoma yako ya Bongo Flava.
Tupe Bongo Flava sasa.
So naona kama Wananipush kwenda huko ambapo mimi mwaka huu mzima nilikuwa sijapanga kuna nini ku release any project kwa sababu na project nyingi. Yani nikikwambia safari ya Sawa Festival ambayo sisi tuna leverage power ya music and art to create big awareness about gender based violence, GBV. Tunatumia sanaa kufikisha ujumbe na kubadili fikra potofu juu ya masuala ya ukatili. Nilikuwa tunakuja na project yetu ya kuzunguka almost mikoa 10 15 kwa ajili ya kufanya, na tunatumia sanaa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema hii project itanichukua sana, acha nifanye, nikimaliza maybe, kwa sababu mjasiri acha siri, sijawahi kusema niacha muziki, nitafanya muziki. Lakini sasa hii agenda imenipush kwenda huko, na I'm telling you, yani this is not a story ya Abunuwasi tena, yani kwamba I need to do something, ni wa prove wrong watu kwa maneno na vitendo kwamba
Kwa unaamini SHETTA, unaamini hiyo Bongo Flava utakao release itaenda kufanya hizo changes, pengine kuingia hizo charts ambazo tumezimiss na mziki wetu wa Bongo Flava nje ya Tanzania?
yes, At least hata kama haitoenda kwenye ma award hayo makubwa, but at least kitu hapa sio kwenda kwenye award. Kitu hapa issue ni kulinda sound yetu. Si tunapoteza sound yetu, na amapiano tukiifanyia masela inaua kabisa, yani watu wote, so sisi tu mpaka vizazi vyetu hivi. Unajua mi na watoto nyumbani, naizungumza hii sasa kama sasa kwenye level pia kama mzazi hivi, unajua tunawachia nini hii generation ambayo tunaiacha? Unajua sisi hatutofanya muziki milele.
Yeah.
Hawa watoto sasa hivi tunawaachia nini huku? Kwa sababu ndo wanasikiliza hivyo vitu, ndo wanacheza nini, umeelewa?
Noma sana. Yeah.
Kwa hiyo mimi nimeongelea positive kwamba basi kama isiwe 100%, umeelewa?
At least kidogo basi.
Hii yani mtu ajue hiyo sawa, lakini kuwe kuna flavors zingine ambazo zinaendelea. Ndio kitu ambacho kimenisukuma zaidi tena.
My brother SHETTA, big time sana man. Thanks for your time my brother. Najua mambo ni mengi, mishemishe nyingi sana man. Nataka upumzike kidogo sasa, lakini nataka unijibu kitu kimoja. Inawezekana ukawa ni msaada wewe kwa wasanii na mashabiki wengine wote wa mziki, pengine labda hawajui hata hiyo Bongo Flava ni nini, na ndio maana wanakuwa wanaiopti sana, hawaifanyi. Kwa knowledge ya SHETTA ya mziki wako kwa muda uliopo kwenye game, unaamini Bongo Flava ni nini? Muziki wa Bongo Flava upoje?
Unajua kiukweli tulikuwa na changamoto ya kwamba Bongo Flava ni kitu gani, umeelewa? Lakini juzi tumeona serikali kupitia BASATA na wizara wamejaribu kutengeneza mdundo wa taifa kwa at least kutoka makabila tofauti tofauti, kuchukua vionjo vya hapa na pale kupata mdundo ambao nishukuru serikali kwamba kwanza imefanya kitu at least kwenye kujitafuta, na bado watu wanaendelea kujitafuta, umeelewa bwana? Lakini tulikuwa tuna mangoma fulani, ukisikiza hata yale manamjua manini, yalikuwa kuna malimba sijui nini, yani kuna vitu fulani vya Kiafrika ambazo vingine vipo kwenye makabila yetu na mangoma yalishaitigi. Wewe sikiliza mangoma ya design hiyo, mabiti ya design ile, umeelewa? Watu wakiimba juu ya biti zile, at least tunakuwa tuna kitu ambacho tunaweza tukasema, unasikia malimba hii, kabila fulani napigaga hii, unasikia hii nini, unasikia hii ngoma hivi, yani at least, kwa sababu kiukweli pia ukisema eti mziki ambao labda unaweza ukasema hii ni identity yetu kabisa kabisa ni Singeli, which is watu wanafanya poa na nini, umeelewa?
Ikawa ina relate kidogo.
Nimesikia mtu mmoja amezungumza hivyo, Baba Levo nimemsikia, which is ana point, lakini hata wote hatuwezi kufanya Singeli ambayo labda ndio Tanzania identity whatever straight, but kikubwa mimi nachokisema, yani tusichukue culture ya nchi nyingine tukaileta ndio tukaifanya culture yetu.
Tupush vya kwetu.
Tusitoke kwenye agenda hiyo, umeelewa?
Yeah.
Mimi sijamlazimisha mtu aimbe alafu, lakini tusichukue culture nyingine tukaifanya ndio culture yetu, ambao hata hao wenye culture yao basi waisapoti kule, labda tutanunua wigo kwa noma, hamna mtu anaisupport, umeelewa? Hata tukifanya nao collab, tukifanya nini, hawafanyi chochote ambacho nani, umeelewa?
Yeah man.
Mimi nimekuwa South Africa, nimekuwa nchi zingine za karibu za hapa na pale, kuna nchi kabisa yani they don't support, umeelewa? Umeelewa? Bora useme bwana, tunachukua hizi, kuna biti zile za Kikenya kama I don't know style yao vipi, kwa sababu Kenya wanatusikiliza, wanapiga nyimbo zetu, watu wanaenda kufanya mashow manini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni katika hali ya kulinda na Maslahi, yani no hard feeling, brother.
Kujenga. No hard feeling.
Sasa mi naona wivu wa kitu gani? Unajua, mi nimejipata, brother.
Umejipata kaka.
I'm sorted, brother.
Yeah.
I'm not bragging, I'm sorry, but I'm sorted.
Yeah. I'm sorry.
My life. Yani niko sawa, naweza kula, naweza kutembea, naweza kunini. Mungu amenisaidia hilo, alhamdulillah. Ni katika hali ya kutetea maslahi makubwa ya muziki, na nimeona mabrother wengine tofauti tofauti wameunga mkono hoja, which is very okay. Maana hatukatazi kuimba hivyo, basi tusifanye ndio jamani, ndio jamani, hapana.
Tupunguze kidogo. My brother SHETTA
Kwa hiyo na nimeambiwa ni prove wrong. I'm telling
kwa kutoa ngoma.
you, sina siku nyingi.
Koli inatoka.
Hilo na labda niliweke wazi tu kwamba sina siku nyingi, nitawa prove wrong. Alafu watu sasa waseme, je, hatuwezi kujipata katika staili hizi na watu wakafanya?
Ngoja tunakusubiri SHETTA.
Yeah, man. Inshallah khair.
My brother, siku mwema, asante kwa muda wako bana.
Karibu sana.
Blessings. Amen. Story kama zimekuwa nyingi hivi na SHETTA. So iko hivyo jamani, kwa kile alichokisema SHETTA, na hizo ndo zilikuwa hoja zake na point ya kutetea kitu ambacho anakiamini kuhusu Bongo Flava, kuhusu amapiano pia. Yo, asante, time ya kuenjoy ngoma kali. DJ Sama TZ yuko hapa kwa ajili yako. Ni ngoma back to back, yo man. So chillax, enjoy, ride na sisi hadi 6 kamili ya usiku. Idi the Crew, The Cruise baby.
Baby, let's cruise, let's flow, let's glide. Let's glide. I can come through, kijisikia anytime. 'Cause all I wanna do, ukiwa na me, wanna smile. You know how we do, we get high while we ride. Hey, hey, yo, this is Conboi Cannabino, Cannabino. Baby, let's cruise, let's glide.